Kwa kuwa mitandao inasaidia kupata mawasiliano ya haraka, lakini utakuta pia inakera katika taarifa hizo za haraka, kwa sababu inaweza ukaletewa jambo kila ukikaa linarudia hilo kwa hilo. Je, kama hilo jambo mie silitaki lirejee tena kwenye simu yangu, nifanye nini? Swala la pili nasema kwamba wahalifu wanachukuliwa hatua. Hiyo hatua gani? Kwa sababu taarifa zake wananchi hawazipati. Uzuri wa taarifa na hatua kwamba mzitangaze ili tujue mtu fulani kafanya kitu fulani, kachukuliwa hatua fulani. Je, hizi taarifa tutazipata vipi?
Majibu ya maswali hayo, Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Awali ya yote nipokee pongezi zako Mheshimiwa Fakaria, lakini kwenye swala la meseji zinajirudia rudia. Meseji zinapojirudia rudia, elimu tunayoendelea kuitoa kwa wananchi, tunaomba sana Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kutumia bunge lako tukufu, wananchi wote lazima wawe na mawasiliano na watu kwanza wanaowafahamu, na kama unapata meseji ya mtu ambaye humfahamu ni vema ukapuuza. Usipende kufanyia kazi meseji ambayo mtu humfahamu. Na watu wengi wanaotapeliwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni wale wanaojihusisha na kusikiliza mtu ambaye humfahamu. Kwa mfano, unaambiwa unatakiwa kupata milioni 6, tuma namba hii, jibu swali.